Watu wote ambao hawana neno la Mungu hawajifahamu vizuri. Hauwezi ukajua wewe ni nani vya kutosha. Hata wazazi wako hawajui wewe ni nani vya kutosha. Ndio maana kuna watu mlivyokuwa wadogo hapa mlikuwa mnaitwa engineer, mwanangu engineer, hapa ni wapi? Sasa hivi umefikia wapi? Doctor. Doctor, doctor. Mtoto wangu lawyer, hapa ni wapi? Mgeukie jirani yako mwambie na hapa ni wapi? Maana yake wazazi wako wao walikuwa wanajisemea ndoto zao, wao wenyewe walikuwa wanatamani kuwa dokta wakashindwa, wakasema aka katoto ketu ka kike ndo katakuwa dokta. Lakini haujawa, kwa sababu hata wao hawakujui vizuri. Ndio maana kuna watu ambao taarifa zikipelekwa kwa wazazi wao kwamba mtoto wako amefanya hivi na hivi, sasa mwanangu fulani, hapana hapana, sio yeye, sio. Unagundua hata wao hawafahamu vizuri. Ukimwambia mzazi, mama, mimi natamani kumtumikia Mungu, baba, natamani kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mimi mnavyoniona niko Dodoma, nimekaa Dodoma kwa sababu natamani kae pale nimtumikie Mungu nikiwa Dodoma. Kama mimi ni baba yako au mimi ni mama yako na hutaki nikufute kwenye uzao wangu, rudi haraka sana. Lakini wewe ndani yako unasikia natamani nikae mahali hapa, najiona nakuwa, naongezeka, nafanikiwa, nastawi nikiwa hapa. Ila hawaelewi. You know the reason? Hawakufahamu vizuri. Neno la Mungu ndo linaweza kutupa utambulisho wetu kuliko namna wazazi wetu wanaweza kutupa, kuliko walimu wetu wanaweza kutupa, kuliko elimu zetu. Kuna elimu tumezisoma tukidhani kwamba ndo zitatutafsiri, but the truth of the matter zimeshindwa. Umesoma ualimu ukidhani kwamba ile elimu uliyosoma ya ualimu ndio itakao kutafsiri vizuri, but at the end of the day unajikuta kama mimi mbona napenda biashara, hata mambo ya ualimu hayapo moyoni. Kwa hiyo unagundua elimu yako sio inayokutafsiri wewe ni nani. There is something greater than that ambacho hata wanadamu hawakijui. Ni nini kinajua vizuri? Ni neno la Mungu ndo linakufahamu vizuri. Neno la Mungu ndo linaweza kutafsiri vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. I always tell women, mwanamke yeyote asiye na neno la Mungu, huyu mwanamke anaishi maisha magumu sana na sijui wanawezaje. Yaani hakuna kitu chochote kinachomjua mwanamke kama neno. I always tell women, hakuna kinachokujua kama neno la Mungu linavyokujua. Hakuna. Ndio maana nikakwambia shule walikuwa wanatuambia mwanamke kiumbe dhaifu, mwanamke watu wasio na msimamo, mwanamke pambo la nyumba, pambo la mume wake. Hawajui who is a woman, hawajui kabisa. Lakini neno la Mungu ndo linaonesha uhalisia wa mwanamke. Angalia mtu gani wa kwanza alifanya negotiation na shetani, akakaa kaongea naye kabisa, wakapiga story. Yaani mbinguni Biblia inasema Ufunuo sura 12 walishangilia wakasema, sasa umekuwapo wokovu. Shetani alipoondoka mbinguni, sherehe, kumekuwako na wokovu, akasema ole wa dunia. Yaani shetani anaondoka mbinguni, mbingu zinashangilia, ila amefika duniani mwanamke anaongea naye. Mnachezea mwanamke huyo, ndo mnasema ni kiumbe dhaifu. Yaani kitu ambacho mbinguni wanashangilia, asante asante Jehova, sasa kumekuwa na wokovu. Oh hallelujah, thank you Jesus. Anafika huku mwanamke anapiga naye story. Kitu kinachotisha mbingu, yeye hata kijamtingisha. Alafu wewe unaenda shuleni wanakuambia oh, mwanamke ni kiumbe dhaifu, na wewe unaamini. Wewe unaona ni kweli hapo? Hakuna anayemjua zaidi ya neno la Mungu. Ndio maana sasa inabidi sisi tujue hii siri, tukae kwenye neno. Kwa kadri unavyoendelea kukaa kwenye neno, unaendelea kujifahamu, unaendelea kujiona, unaendelea kumuona mtu halisi aliyoko ndani yako. Yule wewe wa ndani yule unaendelea kumfahamu, unaendelea kufahamu vitu vilivyo ndani yako, unaendelea kuona uwezo ulio ndani yako, unaendelea kujua mamlaka ulionayo kama mwamini, unaendelea kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, unaendelea kuona vitu ambavyo wakati mwingine mazingira hayakuwa yanakupa fursa na nafasi ya kuviona. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokiongea.